Kwa kweli madhara makubwa yanayojitokeza, moja kabisa ni kuhatarisha maisha ya watu na wakati mwingine kusababisha vifo. Tumekuwa mashahidi na tumekuwa tukisikia pia kupitia vyombo vya habari kwamba baba kamuua mama, mama kamuua baba na kesi za namna hiyo. Kwa hizi zimekuwa ni kutokana na kwamba ndani ya familia kumekuwa na migogoro ya muda mrefu ambayo imeshindwa kutafutiwa suluhu kwa wakati, ikatengeneza hisia ambazo mwisho wa siku madhara yake yanaweza kusababisha kifo, kwa maana ya kwamba kudhuriana ndani ya familia. Kwa hiyo hili sisi tunaliona ni moja ya madhara makubwa inapofikia hatua ya kuhatarisha usalama wa maisha ya mtu kwa sababu tu ya migogoro ya kifamilia ambayo imeshindwa kusuluhishwa au kusaidiwa ndani mpaka ikapelekea hivyo. Lakini utaona kabisa kwamba wakati mwingine inapelekea wahanga wakubwa ni watoto. Kwa hiyo inapelekea watoto kuwa katika mazingira hatarishi. Na hata sisi asilimia kubwa ya watoto wanaoishi kwenye mazingira hatarishi, takwimu zinatuonyesha ni watoto ambao wametoka kwenye familia ambazo baba na mama wametengana. Kwa hii inaonyesha namna ambavyo migogoro ya kifamilia inaweza kuleta madhara hata kwa watoto. Na sio tu kuleta madhara hata kwa watoto, hao ndio wahanga wakubwa wa migogoro ya kifamilia. Watoto wanakimbia nyumbani, watoto wanapoteza mwelekeo kwa sababu tu wamekosa uangalizi wa wazazi na migogoro ya wazazi imeshindwa kusuluhishwa. Kwa hiyo haya ni miongoni mwa madhara, lakini pia tunaona kunapokuwa na migogoro ya wazazi kudhuriana, wakati mwingine watu wanapoteza viungo na inapelekea kuacha watu walemavu. Kwa hii pia imekuwa ikichangiwa na migogoro ya kifamilia. Lakini misongo ya mawazo na maradhi, wakati mwingine watu wanaenda kutibiwa mahospitalini, wanapata mapresha, wanapata na magonjwa mengine ya msongo wa mawazo. Lakini ukiangalia wengine wameishi kwenye mazingira ya kuwaletea msongo wa mawazo ya muda mrefu kwa sababu ya migogoro ya ndani ya kifamilia ambayo imekosa suluhu. Kwa hii inasababisha madhara makubwa, na madhara haya hayaishii tu kwenye masuala ya kijamii, lakini yanasababisha kupoteza rasilimali. Tunahitaji madawa kwenye hospitali zetu, lakini ukiangalia chanzo cha kuhitaji madawa kwa wagonjwa wa namna hii ni kwa sababu kulikuwa na misongo ya mawazo, kulikuwa na masuala hayo ya muda mrefu ambayo yameenda yakasababisha matatizo mengine ya kiafya.